Okay, mambo vipi? Karibu tena katika episodi ya kutengeneza blog kwa PHP. Katika episodi iliyopita tuliangalia namna gani ya kudisplay single blog post, inamaanisha katika page ambayo tuliname single post. Katika episodi hii sasa nataka tuangalie namna gani ya kumpeleka mtu moja kwa moja katika post aliyoitengeneza baada ya kuitengeneza. Kwa hiyo kama nilivyosema, hiki kitu nilikisema kwamba nitakuja kukifanya. Kwa hiyo tunaanza, lakini kabla sijakifanya hichi kitu nilisema kwamba nitakuja kukata kodi. Kuna vipande vya kodi ambavyo vinajirudia ambavyo nisingependa kuwa naviandika kila mara. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuvikata hivi vipande. Kwa hiyo tuanze. Niko katika faili sasa hivi limeitwa simple single post. Hapa ndio kwenye header, alafu tukishuka chini katika script, hivi vitu viwili nataka nivitoe. Cha kwanza nataka nitoe hii script nikate, alafu cha pili nataka nitoe hii header. Hivi vitu vingine sio tatizo sana kwa sasa hivi, tunaweza tukaviacha kwa sababu havina effect sehemu nyingine yoyote. Mfano kama tukitaka kudeploy havina effect, vitakuwa vinabaki hivi hivi. Tukitaka kutengeneza page nyingine simple zinakuwa tu ni template za kawaida, lakini hivi vitu hapa vinakuwa vina change. Kwa hiyo kuna umuhimu fulani wa kuviweka sehemu moja ili vikianza kuchange visitusumbue. Kwa hiyo katika partials tutatengeneza page mpya inaitwa head.php na nitatengeneza page nyingine inaitwa script.php. Kwa hizi page mbili ndio tutatumia kuweka head na script zetu. Kwa hiyo hapa nitatoa hii, nitaenda katika page ambayo nimeitengeneza ambayo inaitwa head, kuhifadhia kipande cha head hivi, na format vizuri. Nitarudi katika page yangu hii, nitaweka PHP kama tulivyozoea. I'm sorry, PHP kama nilivyozoea, nitafunga. Baada hapo nita include once faili. Hapa nipo katika folder inaitwa views, niko ndani muhumu na nataka ni include partials ambayo iko ndani muhumu. Kwa hiyo nitaingia hapa, nitasema nenda katika partials. Baada ya hapo ingia ndani, nenda katika include faili inaitwa head.php, na huku chini napo katika script nitatoa hiki kitu, nitaweka napo PHP, nitafunga katikati yake, nitaandika include once, sorry, include once, nitaweka script, sorry, nitaanza partial kwanza, alafu ndio script.php. Kwa hiyo sasa hivi katika single post tumesha modify, tumeweka vile vipande. Nitaenda katika browser yangu huku, nita refresh. Hii ndio page ya single post kama unavyoiona hapa, view ni single post. Kwa nita refresh, nitaona hakuna changes, namaanisha kodi imeupdateiwa vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo nita update na hizi page nyingine, page ya create post nayo. Sasa hivi tu nitakuja nitafuta hichi kitu, naweza nikapestia ili nisipate syntax error. Pestia ni nzuri kwa sababu una avoid syntax error. Alafu na chini napo nita copy napo huku nitapestia hapa, na utafanya hivyo hivyo katika peji nyingine zote unazotengeneza. Hapa tu nitaka nionyeshe namna gani mambo yanavyoenda. Kwa baada ya hapa tutafanya tulichokuwa tunataka kufanya, kwa sababu tulisema kwamba sasa hivi tukishatengeneza post yetu, tunataka tuende katika single post, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuna single post, kwa hiyo tulikuwa tunampa tu message pale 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 katika ile form, lakini sasa hivi tuna page inaitwa single post ambayo ndio hii hapa. Kwa tunataka mtu akishatengeneza post ije hapa na message. Sidhani kama kuna haja hata kuwa na message, lakini tutaiweka ili tu kuonyesha kwamba unaweza ukaenda huko na ukaweka message vile. Kwa hiyo tutaenda katika faili letu ambayo tulikuwa tunaweka logic za ku create post, ambapo ndipo hapa logic ilienda hapo, kama una connection ya database hapo, kama mtu amekliki button ka set time zone ya kuweka katika database. Baada ya hapo tukafanya vitu vyote hivi. Nahisi kama hivi vitu hauvifahamu, ni vyema ukaenda katika episode ya kusave post katika database. Hizi kodi zote tuliziandika na tulizifafanua vizuri sana kule nyuma, na namna gani ya kuupload image, kila kitu. Hapa natafuta sehemu ambapo kodi inatamatika. Sehemu ambayo kodi inatamatika ni hii hapa. Kwa hiyo baada ya kila kitu kutokea, tunamrudisha mtu katika create post page, tunamrudisha na status ya success pamoja na message ambayo inasema post created successfully. Sasa hivi sitaki kumrudisha mtu katika create post, nataka nimrudishe katika page inaitwa single post. Kwa hiyo hapa nitafuta hii, nitapeleka, sorry, niweke small letter, katika page inaitwa single post. Lakini kumbuka katika page inayoitwa single post kuna value ya kwanza inategemewa kufika pale. Kwa hiyo kama nikirudi tena katika browser huku ili kuonyesha, tunaona hapo ukienda katika single post unategemewa kuwa na ID ya ile posti iliyotokea uliyoitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo ID ya posti iliyotengenezwa sasa hivi utaipata vipi? Very simple. Utachotakiwa kukifanya hapa ni kabla haujaenda haujaenda katika page ambayo unataka kwenda, inabidi upate post ID hapa. Kwa hiyo nitaidefine kama post ID. Katika sehemu hii tutatumia function inaitwa mysqli insert ID hivi. Kwa hiyo humu ndani tutaweka connection ya database inaitwa con hivi. Kwa hiyo hii itatupa ID ya posti ya mwisho kabisa kuingia. Inafanya kazi ya kuchukua auto increment value katika database ambayo ndiyo ID ya post yetu tunayoitaka. Kwa hiyo baada ya hapo tunajua hapa tuna post ID, tunaweza tukaja kuiweka hapa. Kwa hiyo kama kawaida tuna concatenate hapa kwa kuweka value kwanza, tunasema ID ni sawa sawa, lakini usisahau kuunganisha mbele, ni very important, naunganisha vitu vinavyofuata. Alafu hapa tunafunga, tunafungua tena kwa sababu tunataka tuweke value ya PHP hapa katikati. Kwa hiyo value yetu inaitwa post ID hivi, kama sijakosea. Sorry, hivi nice. Kwa hiyo sasa hivi tuna URL yetu ambayo inapitisha value inaitwa ID, inaenda sogeza huku mbele post ID, inaenda na status vile vile, status hiyo inaenda na message ambayo ni hiyo. Kwa hiyo kama nikirudi katika browser huku, nikienda home sasa hivi nikicreate post, nitasema new room, nitasema room for one or two. Baada ya hapo nitaenda kuselect image, kuchukua image yoyote, hata hii, nitasubmit.
Sasa hivi tumeona tumekuja katika single post na tunaona hii ndio picha niliyoselect, hii ndio title. Nikiangalia hapa katika URL yetu tunaona tuna ID ya 13, nice. Tuna status na tuna message. Sasa hapa status na message bado hatujazitumia, lakini tunaona kwamba tumeenda katika page yetu vizuri, tumefika inamaanisha. Kwa hiyo kitu cha mwisho ni kwenda kuweka hii message. Sio lazima kwa sababu tumeshafika pale, sio lazima mtu kumwambia kwamba post imetengenezwa wakati ameshafika, lakini tu nataka nifanye, unaweza ukaona scenario nyingine ambayo ikataka ufanye hilo jambo. Kwa hiyo naonyesha tu namna gani unaweka hili jambo ili kama utapata scenario nyingine uweze kuitumia kirahisi. Kwa hiyo nikienda katika oh, inabidi niende katika create add post hapa, okay, katika create post sio add post. Kwa hiyo hapa kuna hii PHP ambayo nili include inaitwa prompt. Kama unakumbuka katika episode ya nyuma kati tunatengeneza success and error message ndio tulitengeneza hili file. Kwa hiyo kama hapa ni pageni, unaweza ukarudi katika ile episode create success na error message, basi pale utaona namna gani tumei create hiyo kitu. Kwa hiyo hapa baada ya navigation tutaweka success au error message, format vizuri hivi. Sasa hivi kama nikirudi tena huku home nika create post nyingine, ikasema nice. Naandika hivi, naandika chochote kwa sababu sitaki nitumie muda mrefu kuandika hapa. Baada ya hapo nitachagua picha, nitasubmit. Kwa sasa hivi unaona tumepata message japo haijakaa center, lakini unaweza ukaialign center ikakaa center vizuri. Kwa hiyo katika episode hii ningependa kuishia hapa. Katika episode inayofuata tutaangalia kuhusiana na hiki kibatani hapa, ambao ndio itakuwa ni topic ya mwisho katika hii series. Hiki kibatani hapa ni kwa ajili ya user, kwa sababu sasa hivi hapa mtu yeyote anaweza akaingia katika sehemu ya kucreate post hapa akaanza kucreate post, lakini sisi tusingependa kila mtu awe ana uwezo wa kufanya hili jambo. Tungependa mtu specific ambaye ni admin ndio awe anaweza kufanya hili jambo. Kwa hiyo user wengine watakuwa tu ni normal user ambao wenyewe wakifika hapa watakuwa hawaioni, hawaipati hii create post na hawana hichi kitu ambacho ni cha user. Hiki kitatumika kutupeleka katika page ya ku sign out, ya ku log out, ambayo hiyo page itakuwa ina user info, baadhi ya user info. Alafu kama tunafahamu kama hii ni button ya ku create post, kwa hiyo hii haitakiwi kuwa kuonekana na kila mtu, itahitajika tu kuonekana na admin. Kwa hiyo watu wengine watakuja, watakuwa wana uwezo tu wa kuingia hapa na kusoma posti, lakini admin yeye ndio atakuwa na uwezo wa kucreate posti na kwenda katika page moja nyingine ambayo inaitwa ni user page kwa ajili ya information zake. Kwa hiyo episode inayofuata itakuwa ni very interesting kwa sababu tutaanza kuangalia authentication ya user na authorization ya user. Kwa hiyo tukae hadi episode inayofuata. Asante.